Leo ni siku maalum kama ambavyo tumeambiana ya kuja mbele za Bwana na sadaka zetu maalum za mavuno, na tukasema inawezekana wewe huna shamba, lakini Bwana amekubariki, unafanya kazi, unataka kumshukuru Mungu kwa mshahara wako pia. Nataka kumshukuru Mungu kwa pesa yako. Niseme machache tu kwamba kutoa zaka za mavuno au sadaka za mavuno ni agizo la Biblia. Ni agizo la Biblia kusogea nazo mbele za Mungu. Ukisoma hata kabla Israeli hawajakuwa na kuhani, walitakiwa kutoa sehemu ya tano ya mazao kwa Farao. Walikaa utumwani, walitakiwa wamtolee Farao sehemu ya tano ya mavuno. Unaweza ukasoma katika kitabu cha Mwanzo ukaona hilo, sura ya 47 mstari ule wa 24, waliambiwa sehemu ya tano waipeleke kwa Farao. Anasema tena itakuwa wakati wa mavuno mtampa Farao sehemu ya tano ya sehemu nne. Bwana Yesu asifiwe sana, kwamba mtampa Farao, lakini baadaye wanakuwa na maelekezo wapi kwa kupeleka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma Kutoka sura ya 23 mstari ule wa 16, ilikuwa ni sikukuu, siku ya kumtolea Bwana mazao ni sikukuu, ni siku ya sikukuu ya kumtolea Bwana mazao ya mashamba yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukasoma sura ya Kutoka, kitabu kile cha Kutoka sura ya 23 mstari tu ule wa 16, anawaambia ni sikukuu, tena sikukuu ya mavuno, hayo malimbuko ya kazi zako za kupanda mashambani, tena sikukuu ya kukusanya mavuno, kukusanya mwisho wa mwaka, hayo utakayoyakusanya, hayo uliyoyataabikia shambani. Kwa leo ni siku ya kukusanya uliyoyataabikia shambani, uliyoyafanyia shambani, ambayo Mungu alikupa nguvu, Mungu alikupa afya, Mungu alikuwezesha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia unaweza ukajiuliza kwamba sasa sikukuu hii inapelekwa wapi? Mungu aliwaelekeza wana wa Israeli na sisi tunaelekezwa tena. Ukisoma Mambo ya Walawi sura ile ya 23, Mambo ya Walawi sura ya 23 mstari ule wa 10 anasema maneno haya. Mambo ya Walawi sura ya 23 mstari wa 10 unasomeka namna hii. Bwana anasema, nena na wana wa Israeli uwaambie, hapo mtakapokuwa mmekwisha ingiza hiyo wewe mmekwisha ingiza katika nchi niliyo niwapayo na kuyavuna mavuno yake, ndipo mtakapo mletea kuhani. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema ndipo mtakapo yaleta kwa kuhani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtaleta mganda wa malimbuko ya mavuno yenu, kwamba lazima utapeleka kwa kuhani. Na unapopeleka kwa kuhani, kumbuka mtu wa Mungu, hupeleki kwa mwanadamu. Wengine wanachukulia kwamba aidha kuhani au mchungaji au padri au nani anapohimiza watu walete, anaona kama vile anapewa mtu. Sikiliza, unampa Mungu alichokuwezesha kuwa nacho. Kwa sadaka ya namna hii usihesabu tu kwamba unaileta tu hapa, unaileta unasogeza tu hapa. Hapana, bali unamletea Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuhani ataitumia sawa, lakini wewe unaileta mbele za Bwana. Unayempa fahamu ni Mungu. Jamani, amina. Ni nani jamani? Unampa Mungu, na Mungu atakufanikisha, Mungu atalinda, Mungu ataheshimisha sawa sawa na ulivyoamua wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Hesabu, kitabu cha Hesabu sura ya 18 na mstari ule wa 12, anasema maneno haya.
Labda nisome tu kutoka mstari ule wa 8 mpaka mstari wa 12 wa kitabu cha Hesabu. Anasema, kisha Bwana akamwambia Haruni, tazama, nimekupa wewe ulinzi wa sadaka zangu za kuinuliwa, maana vitu vyote vya hao wana wa Israeli vilivyowekwa wakfu nimekupa wewe na wanao vitu hivyo kwa ajili ya kule kutiwa mafuta kwako, kukutiwa mafuta kwenu kuwa haki yenu milele. Vitu hivi vitakuwa vyako katika vile vilivyo vitakatifu sana, visiteketezwe motoni. Matoleo yao yote, maana kila sadaka yao ya unga, ya kila sadaka yao ya dhambi, na kila sadaka yao ya hatia watakayo nitolea vitakuwa vitakatifu sana kwa ajili yako wewe na kwa wanao. Utakula vitu hivyo kuwa ni vitu vitakatifu sana. Kila mume atakula vitu hivyo, vitakuwa vitakatifu kwako wewe, vitakuwa vitakatifu kwako wewe. Kwamba vimetolewa kwa nani jamani? Vimetolewa kwa Bwana. Mstari wa 11, tena kitu hiki ni chako, ile sadaka ya kuinuliwa ya kipawa cha maana, sadaka za kutikiswa zote za wana wa Israeli, hizi nimekupa wewe na wanao na binti zako pamoja nawe. Ni haki yenu milele, kila mtu katika nyumba yako asiye safi atakula katika hizo, yaliyo mazuri katika mafuta na yaliyo mazuri ya mavuno ya dhabihu ya zabibu na mavuno ya nafaka, malimbuko yake watakayompa Bwana, nimekupa wewe hayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kitendo unachokifanya unampa Mungu, haumpi mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Unamfanyia Mungu, na mapatano unayoyafanya ya kubarikiwa ni ya wewe na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nabaki tu kuwa mtu wa mwisho wa kukuombea na kuvitumia, lakini Mungu anahesabu yule amenipa, yule ameleta, yule amesogeza, yule ameleta. Kuhani Haruni alitakiwa kuwaombea na wajue wamemletea Bwana. Sasa wenzetu wa Agano la Kale, hata mtu akitenda dhambi alileta sadaka ili kuikomboa hiyo dhambi, ili kutubia hiyo dhambi. Lakini sisi hatuleti sadaka kwa sababu Kristo alitoa sadaka ya dhambi tayari, damu yake pale msalabani. Ndio maana hatusumbuki na kutoa sadaka kwa ajili ya dhambi. Wenzetu walitoa. Mtu wa Mungu, unafanya kwa Mungu, hufanye kwa mwanadamu. Unafanya yaliyo ya Mungu, unafanya mbele za Mungu. Kumekuwa na wakati mwingine wengine wanafundisha tofauti, wengine wanasema hakuna sababu. Ni Biblia, unamfanyia Mungu. Amen. Unamfanyia nani? Mungu. Na ujue hivyo kwamba hii siku ni siku ya maana. Ningekusomea maandiko mengi sana kwa ajili ya muda. Israeli walifanya sikukuu. Kwa nini walimshangilia Mungu? Walimsifu Mungu kwa sababu amelinda afya zao, na katika afya zao wameweza kuvuna, na katika afya zao wameweza kupata.
Na katika afya zao wameweza kufanikiwa. Hivyo walikuwa na sikukuu maalum ya kushangilia, ya kuimba, ya kumshangilia Bwana kwa sababu wamevuna, na walileta sadaka za mavuno kama sherehe mbele za Bwana kushangilia ulinzi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumesoma maandiko hapa yanaonyesha kwamba ni sikukuu, ni siku ya kushangilia, ni siku ya kumwambia Bwana tunakushukuru. Tumesoma Kutoka, unaweza ukaonyesha kwa unaweza ukasoma tena Kutoka sura ya 34 mstari wa 22, inaonyesha ni sikukuu ya kila mwaka kwa ajili ya kuvuna, kwa ajili ya kufanikiwa. Israeli walifanya sikukuu ya kila mwaka kwa sababu Bwana amewawezesha. Sikukuu ya kukusanya, walipokusanya walimshangilia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Walimshangilia Mungu. Leo ni siku hiyo. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo wakati huu ningetamani twende mbele za Bwana,